Watu walikifanya mema na wasijue walomfanyia. Lakini leo mtu atafanya kuandamenya nkurete, ulipata ile amana? Ilikusaidia? La haula wala quwwata illa billah. Waswahili kwambia fanya wema, maanake usitake kutambulikana. Lakini wewe utafanya wema kisha huendi, utamfuata ule ulilofanyia. Vipi ustadh? Ulikuwa nzuri ile, ule mchele ulikuwa mzuri. Huiva haraka. Mmekuwa kiswa cha ule Juha. Juha siku moja alikuwa huoa. Akawa vitu vyote vimekamilika ila viatu. Akamwambia rafiki yake, bwana sijapata viatu. Rafiki yake akamwambia usijali, mimi nitakuwazima. Yule rafiki akamwazima viatu. Wametoka ndo msikitini, umekuwa ule mwenye viatu, mwambia boss, taratibu na mashimo viatu hivyo. Kifika mbele boss, taratibu na majiwe, viatu vipia hivyo. Amemkoma hapa. Juha akifika msikitini akamwambia mwenzake, bwana mimi leo nimezima viatu kwa huyu, lakini imenikoma hapa, imekuwa nikikanyaga taratibu, naenda nazo taratibu. Mle mwambia muatie bwana, mimi nitakupa zangu. Juha akamfika msikitini akamwambia bwana, basi viatu vyako tukua, vyangu mmevipata. Ule mwingine naye akitoka umwambia jiwe ilogonga hakuna neno, shimo iloingia halina neno, tope hiyo, kawa amemkoma. Haitakiwi bwana. Umempa mtu kitu khalas, be tuma kwa M-Pesa basi, nyamaa kima. Na siku hizi alhamdulillah ndia za Kenya ndia za kufanya kheri kwetu nzuri. Boss, naweza kupata namba yako ya kitambulisho? Au mpe mtu mwambie bwana hela mtumie huyu. Akikupigia simu mwambie kuna mtu amenipa simjui. Kuna mtu atakataa. Yaani kuna mtu atatumiwa M-Pesa kisha upigiwe na simu, bwana hiyo amana, kuna mtu amenipa nikutumie wewe, lakini mwenyewe hataki nifanye nini? Mtaje mpaka uniambie, kama uniambie mimi nitakurudishia mwenyewe. Hakuna mtu wewe. Na ikiwa watu hawataki mimi nitumie, haina neno. Lakini wewe utamtumia kisha umuulize, vipi bwana? Nimetuma lakini ni wewe? Imefika shilingi ngapi bwana? Inshallah asazi kusaidie, sawa? Na au kuna wengine nao watu wakuteza na shere, ati ukiwa na shida yoyote niambia, wewe nisaidie, kama mimi sina shida nitakwambia bwana asante. Kuna watu waungwana hawezi kukwambia nina shida. Lakini wewe hebu msaidie, kama yeye hana shida na yeye atakwenda kumsaidia mwingine. Lakini wewe mtoto tena saa zote boss, hakuna haja yoyote bwana, wewe usijali, wewe feel free, mimi ni ndugu yako, wakati ukiwa na shida sikwambii. Kiwa wewe hukusoma kwa mato, hutosoma kwa nini? Masikio. Ikiwa huamini mato yako, utaamini masikio?